Hali ngumu. Yusufu ni mtu ambaye alipitia katika mateso. Yusufu ni mtu ambaye alikataliwa mpaka na ndugu zake. Yusufu nikakwambia alikuja mpaka anajipata gerezani. Ni kwa sababu ya kukaa katika nyumba ile ya mfalme ambaye ni Potifa. Mke wa Potifa akamwazia Yusufu maneno yaliyo mabaya. Yusufu baadaye anajikuta ameanguka katika mikono mibaya. Yusufu baadaye anajipata anapitia katika hali ngumu, ni kwa sababu ya kukaa katika nyumba ya mfalme ambaye ni Potifa. Lakini nataka nishukuru neno la Mungu wakati huu, maana alikamilisha yale ambaye yalitendeka kwa Yusufu. Ninataka nikwambie jioni ya siku ya leo, elewa ya kwamba Mungu aliyemtendea Yusufu, yeye bado yupo. Mungu aliyesimama na Yusufu, yeye bado yupo. Mungu aliyemtetea mtumishi wake, bado huyu Mungu yupo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mulinikusudia mabaya, lakini Mungu akanikusudia mazuri. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza akakukusudia maneno mabaya. Mwanadamu anaweza akakuwazia maneno mabaya. Mwanadamu anaweza pangua mipango yako. Mwanadamu anaweza kuwazia vibaya, lakini nataka nikutie moyo, jinsi alikamilisha maono ya Yusufu, hata nawe atakamilisha yako. Hawezi akakuacha, atasimama na wewe. Hawezi akakuacha, atakupigania. Waliokusudia mabaya wataona ukitendewa, waliokusudia mabaya wataona Bwana akisimama na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtumishi wa Mungu Yusufu anakusudiwa maneno mabaya. Bwana asifiwe sana. Mtu kukusudia maneno mabaya, wakati mwingine anaweza fikiria, lakini unaweza kosa kuelewa anakusudia kitu gani. Wakati mwingine unaweza kukosa kuelewa ni kitu gani anataka atende katika maisha yako, lakini wakati uko ndani ya Yesu Kristo, wakati umekubali Yesu Kristo akuongoze, wakati umekubali Yesu Kristo akuelekeze, wakati umekubali Yesu Kristo asimame pamoja na wewe, hata maadui wakiinuka hawataweza, hata maadui wakitaka kukumaliza hawataweza, hata maadui wakitaka kukunyonga hawataweza. Watakukusudia mabaya, lakini Mungu atakusudia mazuri. Watakukusudia ukufe, lakini Mungu atakusudia uishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alisema ukichimba shimo usichimbe ndefu. Bwana asifiwe sana. Maana wakati mwingine unaweza chimbia mtu shimo ukifikiria akianguka ndani ataangamia, lakini wakati unachimba unaweza jipata wewe mwenyewe umeanguka katika hilo shimo. Watu wa Ingaka, nataka niwaambie siku ya leo, kuna Mungu ako juu mbinguni. Huyu Mungu anabaki kuwa Mungu siku zote. Mwanadamu atakukusudia mabaya, lakini Mungu atakukusudia mazuri. Yusufu alipitia katika hali ngumu, Yusufu akapitia kwenye mateso, lakini Bwana alikamilisha. Nimekuja nikutie moyo, nikwambie ya kwamba umejaribu mambo yako sana, yamekwama. Umejaribu kupitia penye unaweza, mambo yako yamekwama. Nimekuja nikutie moyo, Mungu atakamilisha, Mungu atakamilisha, Mungu atakamilisha, Mungu atakamilisha, Mungu atakamilisha, Mungu atakamilisha. Hautabaki pale tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukuwa na mawazo mengi. Praise the Lord. Wacha kujiuliza maswali. Maswali yako ya bebe na upeleke pale mbele ya Yesu Kristo. Mwanadamu utampelekea maswali ufikiria na kusaidia, kumbe wakati mwingine inakuwa kicheko. Unaweza fikiria wakati mwingine, wakati unaenda kwake unataka kusaidia mahali fulani, kumbe unapotoka inabaki kuwa kicheko. Anaanza kuzungumza kinyume kwako, anaanza kutenda kinyume kwako. Wapendwa, nataka nikutie moyo, nikwambie jioni ya siku ya leo, kuna Mungu ambaye anaishi, na huyu Mungu anabaki kuwa mtetezi. Huyu Mungu anabaki kutetea watu wake. Usione umefika mwisho. Neno la Bwana Likaongea vizuri katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6 ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Wakati umefika mwisho, ukitafuta Bwana atakutetea. Wakati umefika mwisho, ukimtafuta Bwana atakupigania. Wakati umefika mwisho, wakati unamuita atasimama na wewe, hawezi akakuacha. Haleluya. Praise the Lord.
Amen.
Mungu ni wa huruma. Bwana asifiwe sana. Mtafute maadamu anapatikana. Wacha kutafuta wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu hana msaada. Badala mwanadamu akupe msaada, atakupa maneno yenye hayana mwelekeo. Mwanadamu hana msaada. Wakati unafikiria na kusaidia, kumbe hiyo wakati ndiye amepata nguvu ya kukubomoa. Mimi nimekuja nikwambie wakati huu, elewa ya kwamba neno la Mungu limeongea wakati ambapo tunakamilisha mwaka na wakati tunaanza mwaka, kile alichokianzisha. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakikamilisha.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wewe tafuta Bwana, usitafute wanadamu. Kimbilia jina la Yesu Kristo, maana hili jina linaweza. Kimbilia jina la Yesu Kristo, maana hili jina linainua. Kimbilia jina la Yesu Kristo, hili jina linaokoa, ni jina linashinda majina yote. Wapendwa, mwanadamu anaweza akakuona kwa sura yako ya kawaida, lakini Mungu aliye juu mbinguni hawezi akakuacha. Nimekuja nikutie moyo, atakamilisha.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Labda umesomesha, unaona watoto hawana mwelekeo. Labda uko kwenye ndoa, hata hiyo ndoa ni shida. Unaona ndoa yenyewe haina mwelekeo. Labda maisha yale unaishi ndani, una kazi yako ya biashara, unaona ya kwamba kumekuwa uzito katika maisha yako. Nataka nikwambie siku ya leo, wapendwa, kuna Mungu yuko juu mbinguni na yeye yu tayari kukamilisha. Wakati umefika mwisho, ita jina la Yesu linaweza. Wakati umefika mwisho, ita jina la Yesu linainua. Wakati unaona hauwezi, ita jina la Yesu. Wakati unaona umedharauliwa, wakati unaona umekataliwa, wakati unaona unasumbukana, nimekuja nikutie moyo, nikwambie ya kwamba Yesu yupo, atakamilisha.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndio mfariji.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mfariji mwingine pasipo Yesu Kristo peke yake. Mimi natamani, maana tunaishi kwenye tabu. Unaweza ona mtu anatembea, unaweza ona mtu ako sawa, lakini yale yaliyo ndani ya moyo wake hauyajui. Yale yenye yako katika mji wake hauwezi ukayajua. Lakini wakati ambapo tuko hapa, hatujaleta maneno, tumeleta neno la Mungu. Na neno la Mungu siku zote linafungua. Neno la Mungu siku zote linalinda. Neno la Mungu siku zote linafungua. Neno la Mungu siku zote linabariki. Wakati unategemea hilo jina, haliwezi likakuacha. Wakati unategemea hilo jina, litasimama pamoja naye. Wakati unaliita hilo jina, litasimama kwenye mji wako, litatetea ndoa yako, litatetea watoto wako, litatetea maisha yako, litatetea mji wako, kwa sababu ni jina linaweza. Hata kama watoto hawana kazi, nataka nikutie moyo. Wakati tuko hapa mwaka huu, mwaka tunaouanza, Baba aliye juu mbinguni atakamilisha, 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 atakamilisha. Hawezi akakuacha, maana Mungu ni Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Mwenzio, sipigani mwenyewe, ninapiganiwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu hata mwaka huu wengi wamejaribu kukutega sana, wakasema hawataki uvuke mwaka. Kuna watu wamejaribu kung'ang'ana na maisha yako, wakati unajaribu kutaka kusonga, wao wamekutegea mitego. Wakati unajaribu kusonga, wao wameinuka kinyume na wewe. Wakati ambapo unataka kuinuka kwenye maisha yako, watu wanainuka kinyume na wewe. Wapendwa, Yusufu, walioinuka kinyume na yeye ni watu Moja. Hawa watu wakamkataa, wakakuja wakamuuza, wakamkataa kabisa, hawakumpenda. Kumbe huyu mtu alikuwa mbeba maono. Nataka nikwambie siku ya leo, kijana ukiwa kwenye kanisa, mzee ukiwa kwenye kanisa, mama ukiwa kwenye kanisa, kesho yako huijui. Mungu ndiye anajua kesho yako. Mwanadamu atakudharau leo, lakini kesho yako Mungu anaijua. Watasema leo hakuna mahali unaenda, lakini Mungu atakusongesha. Watakudharau leo, lakini Mungu atakuinua. Watakukataa leo, lakini Mungu atakubariki. Haleluya!
Haleluya.
Jambo ni tuombe waishi. Praise the Lord.
Amen.
Usiombe wakufe, maana wakikufa hawataona vile unabarikiwa. Praise the Lord.
Amen.
Wewe uombe wawepo, Mungu awaweke waone ukibarikiwa. Maana mwanadamu usinidanganye, mwanadamu hawezi taka ufaulu kwenye maisha yako. Mwanadamu mara mingi atainuka kinyume na wewe. Mwanadamu mara mingi atakushukisha moyo. Mwanadamu mara mingi hata atataka akumalize, lakini kuna Mungu aliye juu mbinguni. Yeye ndiye anapeana uzima, yeye ndiye anayekulinda. Wacha kung'ang'ana na wanadamu, ng'ang'ana na jina la Yesu Kristo. Muite wakati unaona hauwezi, ataitika. Mahali umekwama, ataingilia kati, atakusukuma katika jina la Yesu. Mwanadamu anaweza ona usisonge, lakini Mungu akisema usonge, utasonga katika jina la Yesu. Wapendwa, wiki hili tuko tu hapa na bado tunakuambia ya kwamba shetani apende asipende, Mungu atakamilisha.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.